Asante sana watazamaji wa Tanganyika TV popote ulimwenguni mnapoendelea kututazama. Mimi ni Elot Lobwela Jean DJ Paxson na kukaribisha sasa kusikiliza makala yetu ya siku ya leo, na muda na wakati huu tuko katika kijiji cha Katanga ambapo tunapatikana ndani ya soko ya Katanga inayojulikana soko la Milingita, ndo linalopatikana hapa Katanga ndani ya jiji la Baraka. Na lengo kuu la sisi kuwasili katika soko hili ni kuja kuzungumzia kuhusiana na upandaji wa biashara ndani ya soko hili, kwa sababu tumepata ripoti kutoka kwa raia wa mahali tofauti kusema kwamba biashara vinaendelea kupanda bei siku baada ya siku ndani ya soko hili la Katanga, kama vile unga wa mihogo hapo awali ulikuwa kigozi kimoja pesa 500, yani vigozi 4 pesa 2000, lakini kwa sasa ni kigozi kimoja pesa 1000, vigozi viwili pesa 2000. Hasa nini sababu kuu ya bidhaa kupanda bei ndani ya soko hili? Hata watu wa mkaa pia wanalaumiwa, watu wafanyabiashara wa manguo, watu pia wanalalamikia. Na hivyo tutakwenda moja kwa moja kuzungumza na idara moja baada ya nyingine ili tujue sababu mojawapo ambayo inasababisha vitu kupanda bei ndani ya soko hili la Katanga. Na kukaribisha ili upate kuambatana nami kuanzia mwanzo wa makala hii hadi mwisho. Nasema tena karibu.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Ndugu, kwanza jambo.
Jambo.
Nini sababu ya wewe kupandisha bei kwenye nyama zako hapa?
Kwanza mimi kwa jina naitwa Shabani Asmani, nikiwa mhusika wa kazi ya uchuruzi wa nyama, na hivi niko sokoni kuisha nyama. Kisa na sababu ya bei ya nyama inatokana na sababu tatu muhimu. Sababu moja ya kwanza, ng'ombe hazipatikani tena.
Hazipatikani. Sababu za ng'ombe kupatikana inaweza kuwa ni nini zaidi?
Ilitokana na uporaji uliosumbua sana. Uliporeka ng'ombe sana, na hatimaye kupata ng'ombe kwa sasa huwa tunaenda parefu sana. Tunaweza tukatoka hapa tukaenda Ubwari, tukaenda angalao Kalilenge na sehemu nyingine tofauti na huko, kwa sababu njia za Minembwe zina wasiwasi watu wengine kutembelea huko. Kwa maana hiyo ndio chanzo mojawapo ya kukosa ng'ombe, na biashara inavyokuwa vidogo lazima kuwe na mlipuko wa bei.
Hiyo ndio sababu ya kwanza. Umesema sababu ni tatu.
Sababu ya pili ni kusema dola zimepanda no. Hivi dola 100 inaripotika kuwa na 230,000. Licha ya kuwa hapo awali ilikuwa 200,000 kwa dola 100. Hayo yote yanapelekea bei kupanda ya nyama. Kwanza kwa sasa tunakatia angalau unaiona hapo kwa franka 2000. Tukitegemea mtungi hata mkono tukatie 5,000. Pengine na sisi tunusurike. Hiyo ni sababu ya pili. Sababu ya tatu, tozo ya serikali. Tunanyanyasika sana sisi wachuuzi wa nyama. Tunanyanyasika sana. Ina maana ng'ombe moja tunapochinja ng'ombe moja hapa inapata kulipa franka 30,000 za kikongomani kila kwa ng'ombe moja.
Na tozo ya serikali ya mji wa Baraka. Kwa ng'ombe moja.
Imelipwa jinsi gani? Tozo ya meri inalipia 23,000. Badala yake tunalipia ingine tozo ya soko. Badala kulipia meri tena tunalipia soko kivyake. Licha kuwa meri inaongoza nafasi yote. Ni kama vile kunyanyaswa tu. Haya malalamiko tulikuwa tunajiwaza tumuone nani mwenzetu ayafikishe mbele. Ujio wenyu ni wa maana sana, kama wanaweza jikagua na kujikosoa mwaka huu kutupunguzia hayo mabei.
Sasa unaweza kuwa na ujumbe gani hasa kwa serikali yote mzima, na nini ambacho unaweza kuambia wateja?
Wateja nawaambia kwanza waimie, wajimize kwanza kuemea kwa usubiri kwanza serikali iingilie kati ya mambo ya kuhusu dola, upande wa matozo kupindukia na kuleta amani kila eneo, ili ile biashara yetu kama ng'ombe tuanze kuzipata kwa ukaribu.
Ya dala. Yaani kwa kwenda kamata hizo ng'ombe kuna matatizo ambazo mnakutana nazo barabarani?
Matatizo ni mengi sana.
Kama vile matatizo gani?
Kwanza tunapokwenda tunakuwa kama vile tunajitoa mwanga. Kisa na sababu ni nini? Nchi yetu inakuwa katika misukosuko mibaya. Unapokwenda huku unakutanisha wanaomiliki huku ni wa majimaji. Unapotoka huku unaenda sehemu nyingine unakutanisha wanaomiliki ni wa Biloze Bishaka Bishambuke. Eneo nyingine unakutanisha ni majeshi. Sasa na kila yeyote ule atakayekuona na ng'ombe lazima atakuwa anahitaji riziki kutoka kwako imwendee.
Tena yeye anatoza.
Ina maana ng'ombe ifike hapa, kila mmoja mwenye alikutanishwa na ng'ombe alikwenda na zake. Yote hayo ni unyanyasaji, lakini tulikuwa bado hatujajua nani ataweza tusaidia. Ujio wenyu ni kama vile tunaweza tukapata msaada.
Na upande nao wa serikali unaweza waambia kitu gani?
Upande wa serikali ndio hayo nimetoka kuongea. Wajitahidi kudumisha amani eneo lote la tarafa la Fizi na angalau Kongo mzima kwa ujumla. Kwa sababu sisi kwa kupata ng'ombe huwa tunapata kupitia wale wafugaji. Sasa hapa hivi, ndugu mtangazaji, nikikwambia tembea siku nzima ukikutana na ng'ombe upone ugonjwa, unaweza ukafa kwa sababu hautaona ng'ombe. Hautaona ng'ombe. Lakini sasa sisi kuona nyama inapatikana hapa, ina maana tulitembea kirefu. Na tena ile kirefu tunaambukia tena kuanza tozwa pesa isivyofaa. Na ndio maana nimesema serikali itukumbuke sisi wachuuzi wa nyama, itupunguzie bei ya tozo na washushe dola, bei ya dola, na wajitahidi kuleta usalama kila pahali ili hii biashara yetu tuanze tuipate kwa urahisi.
Hasa mzee, kwa kumalizia, naona kama vile muda umeyoyoma kutokea mamida ya asubuhi na wakati kama na huu, sijui nyama zinachelewa. Ni sababu gani ilituma watu ili watu wanafika hapa naona wauzi, ni nini ambacho kinawakimbiza wakimbiza zaidi sana?
Kinachowakimbiza wengi wao wateja wetu wanatamani kula au kuemea kulingana na uwezo. Sasa unaweza kukutanisha mtu ana zake 3,000 tu ili aemee nyumbani kwake au ameridhia. Ila sasa hapa una nyama ya 2,000 anajikuta ni kama vile ni riziki ya mtu mmoja.
Kama nyama kama na hii hapa hivi 2000
2,000 hivyo haijawa hata $1 hivi, kwa sababu dola imepanda.
kaza imepanda, lakini siku za nyuma vile ilikuwa na kiwango cha $1.
Ya $1, na sisi tungekuwa tumeoneza angalau kidogo kwa hiyo, kwa sababu tumemiliki ile $1.
Yaani ndio kitu ambacho kinakimbiza wateja.
Wateja wanakimbia kwa sababu nyama zinakuwa na bei kali kulingana na wakati.
Asante, mimi nakushukuru sana.
Ndio. Ndio. Bo, nashukuru sana kwa kuniuliza na kwa kunivumilia haya yote. Tafadhali yatangazie na uwe watetezi wenye kutufaa sana katika makazi yetu.
Asante sana.
Karibu tena kwa mara nyingine.
Asante na kazi njema. Bacho egozi yemu bino chinga
Chobalo tata. Elu.
emwe egozi mu yantu elufu eno iye egozi mupimana nayo mbona yani yamanga elufu bino
Ndi. Ndiyo. Ele gozi anido i.
egozi anido egozi yemu yantu elufu emu.
Ndi.
Sasa lumbakalwa emchwa ila bei.
Nchuwa ela baisababisha na bilebwa bya nia nalonge mbula cha osa.
Eyi atuma mchwa ile bei.
Etuma ndi.
Sasa bilebo bya osa ngela beni zaidi.
Bilebwa bya osa ishangana na mbula ya kwanza bibyalo osa. Tuli mwanzo byala mimea tele mubunda byangene na bilebwa mibate yosi ikone a na bilebwa tuli mubyala tapile momena byangene mbakali osambula.
Ndi. Ndi. Yani bilebo muna byala bya osimbula bya kone mbate onge mu etabile omobola.
Ndi. Omobola.
Sasa ule mbate tu bikonje vingi vile.
Bikonge binge bibyo bibyo twalo byala byose byalokone alumbakali osa mbula nacho bali nabula mangali nabusa bikonge byose.
Mbaka bino batu baso wana njala. Ite ubona tenda ito bene natuma emalize no njala.
Ini natenda nivo serikali etu ateleche mbuto naba onije abo bange batu ateleche bibyo bibyo
Baba wateleche ba onishi.
mbuto
Mbuto.
ibana tu ateleche
Ndi yani muna patele ya mbuto muna byala bila vitu vinao abe.
bina abe.
Sasa bino batu no yanja mwabe egozi emu elufu emo. Mpaka bino awa mbele mu bimo batole bazoya bigozi binachi elfu chibili.
Chibele.
Yani egozi emo 500.
Ndi.
Ibi bila mbele.
Ndi.
Hasa bino zile gozi emo.
Elufu.
Elufu. Sasa bile bila mbele na hanu mwamona bile. Na mbele muhimu ya bei ya bile na bino eske bakilia bile bali bila bile.
Twamona mbele tobimube abigozi bope ebo bangali mulalami amangi uso ikyo bei mwana biya ela bei manga sana. Hata bana wa mwandu tolela uyasirika lomba kabi mwana nibo bilebwa bimo osamanga sana. Ele goze muchunge milifata eshi oche bana jamaa ya batu batatu banachi. Biye byose biyo bili mu ubakanya manga sana.
Ndio. Sasa ule moyo pata mtu wenonge mumupata na muyoba kano manga wala muba rahisi sana.
Bope muba obo ete magumu manga ongelo mbakata bimo mwana yo bilibo.
Timu mone bino mumula ngulela ule ikyo mtu.
Bechu lo mutu muye ondi uo. Lo mutu embo cha Fizi uo. A ongo uo. Osia wa ubakana na ma transfer wa chupi kama hesabu yosochola uno. Bei ya nani?
Ya mapiki mo ya gari wa moto.
Ya mapikipiki. Lomo moto, lomo gari, na watu sanga chese franka, washipike kalikile longe kwanza bile bwa sanga bya ela imanga bye binge. Wacho kuola longe ono alere turu, iyo bakana sana. Washimona hata franka kwanza bya chevyo bile bata bya enele alonge bya na bonge washe chebe changa na bongola nyeto be franka wangu nasipata tabo mu kuchichibwa ile.
Lobanda na serikali ule tabamu sumbwa benu mule byangene.
Tole byange.
Tabamu toza benu so ni bwiba ubakanya.
Bale motoza hamo amo tungana lo museng so mbaka bange bale balanga mseng.
Ine ya kwanza ninatenda nibwe bikyanga binanji solo cha ine nanji solo cha mchito vile musolo cha enda 2000 francs. Lakini eno kyanga bino bilewa bimozidi ya bya ubakanya bato ichangana bilewa ya boni ya manga. Bo ibi bwa contribue mano twatanga bwa etakano obi angyala manga. Unaya mumose mangela ala mbele binosi bibadirita bya bile mobeo. Lakini eno kyanga bino bitaka mangela manga manga mumosangwa bibadiri wasange machana aye mabala ayo alalala. O walo yo alalala o aonda kema walala mutu viungo vyose ndalo shile yake. Byo ya mwene ndalo meshi osanga ndalo yachola hivyo selele ilusha yongyala lomba kale achola meshi longe ine mwene ndalo shishingele. Nde na onde la chef. Aambete bala base bibadiri baki mubadiri olo mangela kusudi ba mo contribue ayongyala na buibi pamoja bo itakanile.
Watu wanawashutumu kwamba nyinyi mnapandisha bei ya bidhaa mbalimbali ndani ya soko. Nini hasa inaweza kuwa chanzo cha nyinyi kupandisha bei?
Sisi kama tunapandisha bei, sababu ni moya, ni toya dolari. Sababu sisi tulikuwa nauzisha na sie mzuri wakati dolari ilikuwa hayapanda, lakini kwa leo dolari inapanda na sie ndio maana tunaanza pandisha.
Ndio.
Sababu tu ilikuwa ngali ku 2000 2050 tulikuwa nauzisha mubei ya mzuri. Ni sasa nyuma ya pale sasa kuanzia to ipande ishakuwa kuma 2300 2400 ndio na sisi tunaanza pandisha kitu. Sasa problemi sasa wakilia sasa tuko na baexplique kama kitu kinapanda hivi sababu ni fulani, sababu ni tu ya dolari, matransporo kwetu tuko natoshia bitu hadi huku banashindwa kutuelewa. Ndio sababu tu yenye natuma tunapandisha vitu hivi. Ni wakati
Yaani biashara vyote ambavyo viko hapa bei tayari imekwisha kubadilika.
ndio vitu vinabadilika zaidi, sababu na si hakuna kitu kietuko nauzisha ngisi tulikuwaga na kirangua.
Tofauti ya nani ya dala kupanda bei, hakuna sababu zingine ambazo zimetuma nyinyi mpandishe bei?
Ndio transport. Transport juu mabalabala zinaharibika, vingine vinapita mumai kutokea Buvira hadi hapa, ndio tu sababu inasababisha si tupandishe. Tunakutana transport inakuwa mingi kutoka Bukavu na huku sisi tunaranguaka zaidi Bukavu. Kutosha sasa kitu kule Bukavu hadi hapa tunakuta tunalipa franga za mingi ku transport pour que ile mzigo ifike hapa. Sasa kutia sasa kwa ile ingine shida ya dolari ndio vinatusumbua sie bachuruzi. Bachuruzi bakilia betu hawatuelewi. Sasa tunawaambia kama tunapandisha hii kitu sababu ni hii tu ya dolari ndio inatuma tunapandisha, bako nashinda kutuelewa, bako na mbona mtuambiake saa dolari inapungukaka, lakini mnatuambiaka saa yenye inapanda. Ndio benye inatusumbua vile.
Sasa hivi dala ziko mungapi?
Kwa leo hakuna msimamo. Huko mwenyewe unakuambia sasa nilinunua mu desa 25.
Mwingine mu 230, mwingine mu 240, mwingine kuna sikia hata wa 250 inafika pale. Ndio maana sisi hatuna msimamo ya dolari, hatuyajua kifupi dolari iko wapi. Me kila mtu mule mwetu na ranguri yake iko na yake tu. Ndio maana sie tuko na pandisha na si kidogo kidogo, mesi hatukutaka.
Sasa ndio unaweza kuwa na ujumbe gani kwa serikali?
Ujumbe inaweza kuwa nayo kwa serikali ni kuiomba itengeneze mabalabala porque vitu biko natoka kule na sie tubilipie kufranga za kidogo, ipunguze na tu ya dolari irudie omwe basi pale ku 2000 kulikuwa 2050 mesipande mpaka vile kuma 250, 240, 230, omwe kuwe na msimamo pour que na sie tujue panga bei.
Na kwa wateja wako ambao wanakufikia mara kwa mara unaweza kuwaambia kitu gani?
Na kwa wateja wangu wenye wananifikia kila mara, naweza waambia kama sikupandisha vitu kwa kutaka yangu, lakini nipandisha vitu sababu dolari ilipanda na mie nikaona nipandishe zaidi gisi niko narangua. Ndio naweza ambia wateja wangu vile.
Asante. Tunashukuru sana.
Asante sana.
Huenda utaambia watazamaji wetu kwa kumalizia majina yako.
Majina yangu mimi naita kwa jina la Noma Juste Chiruza.
Asante, tunakushukuru sana.
Asante sana.
Sawa, nashukuru. Kusondeka kwetu nafatana na gisi tunarangua. Ikiwa mimi narangua mikeke 8, ndakia atia mikeke 3.
Huenda utakaribisha kwanza mteja.
Karibu mteja. Karibu 2000 na 5000 hapo. Hivi tuko natia ni kungarisha tu. Ikungarisha ipate mpodo mzuri. Kama tunatia bei ni kulingana na vile gisi tunarangua.
Ndio.
Mimi sitakia tereka mboga kusudi na mie niombe. Kawaida ya vile gisi mimi narangua na ndio maana mimi nakia sondeka. Ba nikirangua mzuri kule na mimi nakia tia mingi. Kama vile masiku tulikuwa tunarangua mikeke 11, nakia tia mikeke 5.
Ndio. 11 ngapi? Pesa ngapi?
4000 nakia tia na mie 5. Tulifaidika tu ni mkeke moja tu.
Ndio.
Hivi tulibebaka mikeke 7, nakia tia mikeke 6.
Mikeke 6 4,000.
Maana nafaidikia ni mkeke moja. Ndio maana tunatereka hivi kwa kusondeka, basi tulaumu ni wakati
Sasa nini kula ambapo mnaenda rangulia, nini ambacho kinasababisha sana ile bei ipate kupanda sana?
inakuwaga napanda kulingana nabo kule kama abakukia ba mingi. Kama mikeke kule ikufe mingi na huku nako nakia kwa kidogo. Ndio maana nasie na mataxe iko mingi kule na mabei ya maboti bona nabo biko nakia lia.
Ndio.
Utasikia mtu analeta katenga kadogo hivi biko na mulomba mave mile ma 40 mile. Vile ule kama alikuwa akingali mwanza mwaka anashindwa hata kuya tena.
Sasa mama, hapa ndani ya soko ya Katanga matatizo gani ambayo sasa inawakumba nyinyi wafanyabiashara wa mboga?
Hapa matatizo ni mataxe kwanza.
Taxes za wakina nani?
Taxe mairie, hygiene, ma urbanisme kama wengine banani ba impôt bote banakuwa na serikali yote iko hapa.
Yaani serikali kwa ujumla.
Na hivyo inakuwa natusumbua sana. Juu utaona utakia siku ya kwanza unakia na mikeke bana kutaxe sensa, tena kufika siku ya 4 tena bana kutaxe ile ile mikeke moja tu. Vile maana yake utakuwa kama uko unachelewa na hata mwezi utakuwa biko na kutaxe kila siku sensa, na ukikosa unaanza vibana. Mataxe batupunguzie mataxe kama kuko sawa ba hygiene banakwaga banalomba bako natupitishia zimoya Jumaa juu isiku hygiene kila lundi balombe jeudi balombe, hapana 2000 2000. Sasa mairie lundi ilombe jeudi ilombe, hapana, batupunguzie zimoya siku njo mzuri, batupatie na nafuu, batuachie na kanafu na sisi tena na nafuu ya kuchuruza. Ya pili, tuko na tatizo ya transport kutoka Baraka kufika hapa na mzigo ni 4000 francs.
Ndio. Baraka Katanga 4,000.
Baraka 4000, na ndo mwenye anakutilia kidogo huyo mara inafikaka 5000. Hivyo ukitia na ile mzigo ikikosa kuzikana tena narudia ni ile ile franc, utapata nini? Kumbe ile yote inasababishwa na nini? Serikali tuchungie ndani barabara, tutengeneze barabara juu barabara iko mbovu na essence bale ba motari tunatuambia inapanda bei. Kumbe serikali iangalie gisi benye itabatengeneza bale ba motari pour que ile essence Ishuke bei. Juu bakishukiwa essence bei na sie batakuwa natubeba bei nafuu.
Asante. Sasa hapa hivi hii fungo ni ngapi? Hizi fungo ambazo zinapatikana hapa kwa fungo ngapi hivyo?
Hapa kuko fungo natia mikeke 3 2000 francs.
Mikeke 3 2000. Hapa
Mikeke 6 5000.
Tofauti ya matatizo, kuna neno lingine ambalo unaweza ukaliongezea kwa watazamaji wetu?
Yenye nitaweza nikaongea ni kushukuru kwa sababu vile gisi mnatufikia na kusikia malalamiko yetu ni vizuri, na malalamiko kama inaenda inakuwa na bidi tuone changement. Ile changement ndio na sisi tunapenda tubuone sasa. Juu tuishapeleka malalamiko yetu na tunabidi tuone changement ndio kia mzuri. Na tutaweza kutaka tena siku nyingine mtutembelee, mko mnajua matatizo yetu. Bila kujua matatizo yetu hamtajua kile kinatuhusu. Hivi leo hivi kigozi ya bunga inapanda. Hivyo hamtajua yote, serikali inabidi ijue vile vitu vyote.
Asante mama la Blonde, na kushukuru sana. Ndugu, jambo kwanza.
Jambo sana ndugu.
Watu wanawashutumu nyinyi mnapandisha bei sana ndani ya soko. Nini ndio chanzo cha nyinyi kupandisha bei?
Kwa kweli chanzo ya kupandisha bei ni to kwanza to imetusumbua sana. Sababu gani? Shie wakati tunalangula Bukavu tunaenda mule mkopera, tunalangula kwa dozen swate dozen moya tulikuwa nalangula swate dolari 20 lakini ya viatu kama na hivi, lakini kwa sasa duzeni imekuwa saa 23.
Sasa ni ya viatu kama na hivi.
Sasa tukifika hapa wateja wao wamekuwa wameshazoea, tulikuwa na languli, tulikuwa na detail par detail, hiki kiatu kimoya 7000 francs,
Kiatu hivi 7,000 za makongomani.
7,000 za makongomani. Sasa kwa sasa tumeusha sasa 8,000 za makongomani.
8,000.
Sasa wakilia walikuwa wameshazoea 7,000, kuwaelewesha hawasikie, na tatizo vremato imetusumbua na njia iko mbovu sana. Mtu ametuma vitu kule Bukavu vimekawia kwanza juu ya barabara. Imefika hapa tunaambia wateja to imetusumbua sana na vitu vishabadilika, wakilia hawasikii. Sasa tunajifunza tufanye nini kusudi wakilia wetu tuwaridhishe, kiwakilia we hawaeleweki.
Hakuna tena namna. Yaani hivi kwa siku hamna tena mnauzisha kadiri na gisi mlikuwa mnauzisha mbele.
Vraiment tumebadilisha. Sasa kiatu tulikuwa tunaisha 7,000, tumeisha sasa 8,000, tumepandisha 1,000.
Hata wateja vile wanafika kwa wingi.
Bo hawafiki tena kwa wengi, saa zimoya makuta hakuna. Mmoja mmoja anafika anachukua yake, na mwingine amefika amesema mimi sieneze, anaenda.
Sasa kwa viongozi wa serikali ambao wanatazama muda huu, unaweza ukawaambia kitu gani?
Vraiment waongozi tunawaomba sana, tunawasi kwanza washushe kwanza bei, pia watutengenezee barabara. Hiyo vraiment tunaomba wakuu kabisa watu waangalie gisi watu wameteseka sana.
Sasa ingine sababu gani inaweza tuma, kwa sababu juu zamani mlikuwa mnatia bafu moja 2,000 eh? Sasa hivi bafu moja mmekwisha tengeneza zingine bafu.
Ingine sababu baba, kufunga tena mzuri sana. Hauko naona gisi tuko tunafunga. Tuko tunafunga hivi juu ya nini?
Mama wenu.
Juu ya leta nayo inatusumbua baba.
Yaani hii ndo basi hivi.
Hii ndo base ya 2000 hii.
Ndo basi ya 2000.
Lakini wakati tulikuwa tunatia kwa ile base ya mzuri, acha kwanza nikamate kwanza.
Mwisho kwa
Mbele tulikuwa tunatelekea kwa hii base.
Kwa hiyo ndio.
Juu baleta bakukua wananyanyasa sie ba marangaza, lakini leo bitozo bilisha tusumbua.
Tozo ya serikali.
Tozo inatusumbua sana ya serikali. Huyu anakuya 1000 francs, huyu anakuya 5000, mwingine anakuya 10,000. Wewe mwenyewe unashinda msoko, unashinda kama nashindia mojo ya nini? Batoto watakosa wenyewe wataenda kula. Omwe sasa tuende tupunguze ubu juu ya nini?
Na nyinyi mwisho kwa wazungu wa kutengeneza bafu.
Yaani made ine bubembe ndo hii.
Madini ubembe.
Ndo hii kabisa mpaka omwe nikuwe najitahidi na ubu ndo nipate sabuni ya kwenda fulia manguo, batoto bapate mwai wa kusoma.
Asante. Ndio.
Juu leta nayo inatusumbua. Hakuna msaada yoyote yenye inatoka kuleta. Mpaka sie peke tukwe tunahangaika tu.
Sasa nini ambacho unaweza ambia sasa serikali ile ambayo unalamulamu kila mara?
Mie niko naambia serikali bajitahidi batupangie miti na batufanyie msaada kwa wanafunzi.
Kwa wanafunzi.
Juu kama ndiyo kabisa, kama niko nahangaika hivi, kwanza mtoto hivi anashinda kunyumba. Iko anasoma kusekondari banamfukuza juu ya makuta. Ndio maana tuko tunahangaika hivi.
Sasa mama, zamani sasa mlikuwa mnamaliza mkaa mapema sana, na hivi sasa mnaanza maliza maliza nyuma, nikiangalia media zenyewe zinakwenda, wateja waonekani.
Wateja waonekane.
Hatujue kama tutafanyaje.
Yaani nyinyi kupunguza hivi ndio maana kimekimbiza na wateja pia.
Hapana. Hapana, watoto bateja wanakosa mwayi wa makuta. Leta iko inapokeza wale wenyewe biko wanatumika kazi ya maleta.
Makuta.
Abiko wanapata mshahara. Na ndio maana hivi hata masomo wanaifunga juu ya kukosa mshahara. Bale wenyewe biko wanatumika kuleta bakishapokea makuta na mpaka ile makuta inatawanyika mubaraia wote. Lakini hivi
Sasa hivi kwa kupata mkaa hivi nyinyi mnatosha mkaa wapi?
kubale bakata makala.
Hapa hapa Katanga?
Hapa hapa Katanga banaenda kata kule yulu tena banashusha. Lakini ingelikuwa maye sasa humu mkatanga namo bapande miti tukue tunapata makala ya hapa karibu.
Nao vile wale wakataji wa makaa nao wanawasumbua sana kwa kupata makaa. Aiza mkaa unaonekana kwa urahisi.
Mukaa iko inaonekana kabisa, yani makaa inaisha kabisa.
Inaishi. Yaani kwa kupata mkaa hivyo kwa nyinyi kwenda Rangua ni shida sana.
Ni kazi, ni shida sana kabisa.
Safari na safari.
Safari ndefu.
Pole, sijui unaweza kuwa na kipi kingine cha kuongezea kwa watazamaji wetu.
Niko na kenye niko napenda niongezee tu bajikaze batupandie miti tu. Juu miti ndo hapa karibu karibu tusikue tunaenda mbali.
Ili mkaa mwanze kati hapa karibu karibu. Asante, mimi nakushukuru sana mama.
Na mie merci sana.
Tate, jambo.
Naam.
Na kuona ndani ya soko, sijui unafanya kazi gani hapa?
Hii narangariza rangariza mu musoko.
Naona uzisha mkaa.
Naujisha tu nipate kabunga lakini abiendeke.
Haviwezekani.
Ona gisi mizigo yote kingali hapa na tena nitarudia navyo.
Tena utarudia navyo.
Nakwenda tia mwenzangu mzee mule.
Kweli.
Kweli hakika hivi vyote hivi. Ubu buko labda juma karibu mwezi yote buko mwa ile nyumba kwenda kutosha hata kutoka huko.
Mwezi mzima iko munyumba na mpaka hivi haiwezekani.
Ndio ubu baba hata leo nitarudia napo. Ndio mahangaiko niko.
Pole kwanza. Sasa nini ambacho kinaweza kuwa kinasababisha sana ni kuona uisha kuwa tate, ndo maana bakufikie na wewe ndio ungekuwa mtu wa kwanza kuuzisha humu. Tate, nini sana watu wanakimbia sana? Unasondeka wala je?
Ye makala iko hakuna soko, kipwa kikuya na makala na veni. Ndio hivyo.
Yaani ili kipwa vile makala nayo inapanda bei.
Na arabiki.
Kweli. Pole sana. Sasa kwa umri wako tate, nini kinakupelekea sana mpaka hivi ungaliki unajishughulisha na kazi ya wafanyabiashara?
Juu tumbu baba.
Tumbu.
Tumbu.
Asante sana mtazamaji wa Tanganyika TV. Baada tu ya kusikia malalamiko mengi ya wafanyabiashara ambao wanalalamikia serikali kwamba inapandisha bei sana kwa kuwasumbua na matozo. Hapa tumefika ndani ya ofisi ya soko hii ya Milingita hapa Katanga ili kuonana na wahusika wa kiserikali wenye kuhusika na swala la kutoza pesa kwa wafanyabiashara. Na hapa tutakwenda kumsikia kiongozi ambaye tuko naye hapa, ambaye tutamuuliza swali mbili tatu ili apate kutupatia mwangaza zaidi kwa nini wao wanaendelea kutoza raia pesa bila kuwapatia hata mwanya kidogo wa kuwapatia bahati hata ya kutumika wiki mbili tatu kwa bure bila kulipa kitu chochote kile. Kiongozi, jambo kwanza, tunakaribia ndani ya ofisi yako kwa malengo ni kufuatana malalamiko ya wafanyabiashara.
Jambo sana. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kwanza utajitambulisha na kazi ambayo unaitenda ndani ya ofisi hii.
Sawa, nashukuru sana. Mimi naitwa kwa jina la Dunda Vyaomba. Mimi ndio mwandishi mkuu wa soko ya Milingita.
Hapa Katanga tumezungumza na wafanyabiashara, wametuambia kwamba serikali kadiri malalamiko yote ambayo tumeyasikia, wanasema kwamba serikali inawasumbua sana na tozo.
Ndiyo,
Unaweza ukatufafanulia kidogo tu kuhusiana na swala hilo?
ndiyo. Sisi kama tuko hapa msoko ya Milingita, tuko hapa entre se nani ma service na opérateur économique. Na wakati serikali ya mairie iko nafika msoko ya Katanga, inafata taxation yake ya mairie, na kufatana na wa opérateur économique ni watu wenye wanajua kama soko ni ya serikali, Na wakati soko ni ya serikali, inapasha kufanya ile uwajibu wake wa mataxe na vinginevyo. Lakini ile kusema kama ni kulalamika, wanalalamika ni kawaida juu taxe inakuwa kila soko yoyote ile, na zile taxe ndio zenyewe zinasaidia wa serikali kwa kuuza vitu mbalimbali na kupokeza wengine watu wa serikali. Ni kawaida tu ile taxe inapasha itumikishwe tu.
Na kwa hivi tax mchuuzi mmoja analipa pesa ngapi
Mbo mtuuzi mmoja analipa tu ni 500 francs tu ya mairie taxe.
ya mairie kwa siku?
Ndiyo.
Tofauti yako kuna ingine tozo, kwa sababu wamelalamikia kama watu wa hygiene nao pia anakuja kuwatoza, soko inawatoza.
Hakuna ingine. Mbo kwa leo, kwa hii wakati ya janvier, watu wa hygiene wangaliki msensibilisation waanze kulipisha mataxe.
Soko nayo
Soko ebo wanakuwa na entretien tu, wanakuwa na kongola mavyakula basi, chakula tu.
chakula. Sasa kwa watu kama vile wafanyabiashara wa manguo nao wanakongolewa nini?
Wa
Manguo nao mnapeleka
manguo wanakuwa na ile entretien ya kutoza 200 francs kwa kufanana kwa kulipisha wale wafanyakazi wanaweza kuuza sabuni na vinginevyo.
200 francs. Yaani tax ambayo iko juu zaidi ni ile ya mairie ya vile ya 500 kwa wachuuzi wote bila kutenganisha.
Ni ya mairie ya 500 francs. Ndiyo. Wote kabisa bila kutenganisha.
Sasa kiongozi, unaweza ambia wachuuzi kitu gani kuhusiana na malalamiko ambao wanawashutumu nyinyi?
Mbo kifupi mimi naweza kuambia wachuuzi ewe warizike tu juu ile taxe ni kawaida. Taxe ni kawaida, hata uende soko ya wapi taxe iko sake. Na zile taxe ndo zenye zinasaidia watu wengine kufuatana watu wa serikali na manake na vinginevyo tu kufuatana na budget ya mairie gisi ilipangilia. Ndio hivyo bwana mtangazaji.
Sijui unaweza kuwa na lingine la kuongezea kuhusiana na matatizo fupi ambayo yanapatikana ndani ya soko. Kuna matatizo?
Mbo tatizo zingine zenye ndeza sema kufatana na wa opérateur économique, ewo wakuwe wanarizika, ili wakuwe wanarizika juu hakuna soko yenye inaweza kuwa kama inaweza kosa serikali, na ile serikali ndio iko na ile wajibu ya kutosha ile tax, basi na warizike tu. Ile ndio kifupi yenye ndeza kuambia.
Asante na kushukuru kiongozi.
Ndiyo, sawa, nashukuru na mimi.
Asante.
Ndiyo.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV popote pale ambapo unaendelea kututazama, na ni hapa kabisa ndipo nimeweka ukomo wa makala yetu ya siku ya leo, na kuambia basi usichoke kutazama matangazo yetu mahali popote pale ambapo unapatikana. Na watazamaji wetu pamoja na mafadhili wetu kutoka nchini Marekani wote na wasalimu na watakieni pia mwaka mpya 2023. Mimi ni Eloch Rubwela Jean DJ Paxson, tuonane baadaye.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.